Yetu ya habari. Zaidi ya watu 10 wamejeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha basi mali ya kampuni ya Karimu lenye namba za usajili T 465 DGQ na lori la mizigo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea nchini Rwanda. Mashuhuda wa ajali hiyo wameeleza kuwa imetokana na lori lenye namba za usajili T 712 CHP ambayo ilikuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Rwanda kutaka kulipita basi la kampuni ya Karimu lililokuwa likitokea Turiani kuelekea Morogoro na kusababisha ajali hiyo katika maeneo ya Wami Sokoine wilayani Mvomero Morogoro, huku dereva wa roli Arasto Yohana akidai kuwa roli lake lilipata hitilafu ya umeme na kushindwa kubadili gia.
Zimeongozana nane kutoka Morogoro kwenda njia ya Dodoma, zilikuwa mbele zimetanguliwa na gari moja Range Rover ina rangi nyekundu. Sasa baada ya yule mwenye Range Rover akawa ameonyesha aina ya taa ya parking, huyo akawa anaenda kupaki. Ile gari ambayo imekuja kutugonga sisi ilikuwa ina overtake lori ambayo ilikuwa mbele yake, kwa hiyo ile maana alionyesha alikuwa na haraka zaidi ndio akaja akatugonga.
Ajali bana, gari linasia kwenye gia, nikakuja kukanyaga breki ili nipunguze gia, nani umeme ukawa unakataa, gari ikawa inang'ang'ania kwenye gia moja kwa moja, kanyaga breki gari ikanivuta, nilikuja kukutana.